Nchi. Umsifu Bwana e nafsi yangu. E Bwana Mungu mkuu sana. E Bwana, jinsi gani zilivyo nyingi kazi zako. Dunia imejaa viumbe vyako. Bwana, umtume Roho wako na ufanye upya uso wa nchi. Ukiondoa pumzi yao wanakufa, na kuyarudia mavumbi yao. Ukimtuma Roho wako wanaumbwa, na unafanya upya uso wa nchi. Bwana, umtume Roho wako na ufanye upya uso wa nchi. Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na afurahie kazi zake. Tafakari yangu na impendeze Mungu, nami nitafurahi katika Bwana. Bwana, umtume Roho wako na ufanye upya uso wa nchi.
A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. There are different kinds of spiritual gifts, but the same Spirit. There are different forms of service, but the same Lord. There are different workings, but the same God, who produces all of them in everyone. To each individual, the manifestation of the Spirit is given for some benefit. As a body is one, though it has many parts, and all the parts of the body, though many, are one body. So also Christ, for in one Spirit we are baptized in the holy body. Whether Jews or Greeks, slaves or free persons, and we were all given to drink of one Spirit. The word of the Lord.
Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful and kindle in them the fire of your love.
Kwa mkiwasaidia watoto, yule anayesoma somo la pili anapaswa kuondoa kitabu cha Kizungu na kuweka kitabu cha Injili. Kama ni hawa watoto, basi mtu mzima wasaidie. Bwana awe nanyi. Habari njema kalima ilivyoandikwa na mwinjilisti Yohane yaendelea. Jioni ya siku ile ya kwanza ya juma alikuja Yesu akasimama katikati, ingawa milango ya chumba walimokaa wafuasi ilikuwa imefungwa kwa kuwaogopa Wayahudi. Yesu akawaambia, amani iwe kwenu. Baada ya maneno hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Wafuasi wakafurahi walipomuona Yesu. Yesu akawaambia mara ya pili, amani iwe nanyi. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma nyinyi. Baada ya maneno hayo akawapulizia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Na hili ndilo neno la Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Tumsifu Yesu Kristo.